Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Ninakusalimu kupitia jina zuri la Yesu. Mimi majina yangu ni Mchungaji Raxmidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ebeneza, napatikana jijini Mwanza, mtaa wa Buganda, maeneo ya airport. Ukifika Mwanza International Airport unakuwa umefika. Ni kukaribishe kwenye kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Ni kipindi ambacho kimekuwa muhimu sana na kimeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo kama una ndugu yako, rafiki yako, mpigie simu tu, mwambie kipindi kiko hewani sasa. Na mada ambayo tulianza nayo wiki iliyopita ni matumizi ya muda. Sasa kabla ya kuendelea, acha niombe na kisha tuweze kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, ninakushukuru kwa siku hii ambayo umetupa kama zawadi tu sisi kuiona siku ya leo. Naomba mimi pamoja na watazamaji na wasikilizaji wote wape neema na usikivu mzuri. Somo hili liweze kubadilisha maisha yao kabisa. Tujue namna ya kutumia muda wetu ambao umetupatia. Naamini yote haya utayatenda kwa jina la Yesu. Amen. Muda ni rasilimali isiyo na mbadala aliyopewa kila mtu na Mungu kwa usawa. Kwa hiyo kati ya mtu mmoja na mtu mwingine hakuna aliyepewa masaa tofauti. Tumepewa masaa hayo hayo, saa 24, kila mmoja anapaswa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo nikatamani kufundisha somo hili baada ya kuwa nimefanya utafiti wangu mdogo, nikagundua watu wengi hawajui kabisa kutunza muda. Unaweza ukakubaliana na mtu mkutane saa 2, lakini yeye akaja saa 6, na akifika anakuwa na sababu tu rahisi sana na anaona kwamba yuko salama. Sasa kwa mtu anayejua kutunza muda vizuri, tukikubaliana tunakutana saa 2 kamili, zikipita dakika 15 hadi nusu saa, huyo mtu anapaswa aondoke. Maana yake hilo swala ambalo mlikuwa mmekubaliana limeahirishwa. Lakini imekuwa kawaida tu watu kupanga ratiba na zinavurugika. Tuliangalia kitabu cha Waefeso, sitasoma kwa sasa, lakini kwa wewe ambaye umeungana nasi leo unaweza ukasoma andiko hili. Ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17. Paulo anasema, angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wenye hekima, kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Lakini tuliangalia Mithali ile sura ya 22 na ule mstari wa 2. Biblia inasema kwa uwazi kwamba tajiri na maskini hukutana pamoja. Hukutana pamoja, maana Mungu ndiye aliyewaumba watu wawili. Kwa nilisema kwamba tajiri na maskini wote wameumbwa na Mungu na wakapewa muda unaolingana. Hakuna aliye na muda tofauti na huo. Kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni muda, matumizi ya muda anaoupata. Kwa hiyo ukiutumia muda vibaya utapata matokeo mabaya sana. Lakini ukiutumia muda wako vizuri, ukaupangia ratiba, kila ratiba inakuwa na muda, yaani kila muda unakuwa na ratiba yake, inakuwa ni jambo zuri sana. Lakini tukaangalia Mithali sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 12, tukaona namna ambavyo achumaye kidogo kidogo hupata mapato mengi. Kile unavyofanya Kidogo kidogo hivyo, lakini unafanya kwa muda sahihi, vinaweza kukuletea matokeo mazuri kabisa. Sasa leo nataka tuanze na andiko hili, Mithali 28 mstari wa 19 hadi 20. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mstari wa 20, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Ukisoma huu mstari wa 19, alimaye shamba lake atakuwa na chakula cha kutosha. Sasa tunapozungumzia shamba, hatulengi tu mkulima. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, shamba lako ni hiyo kazi unayoifanya. Umeajiriwa, ajira yako hiyo, hilo ndio shamba lako. Sasa anayefanya kazi vizuri atapata matokeo mazuri. Nimeona watu wengi sana, naposema wengi kwa idadi, nina watu kama watano na kuendelea ambao mimi nimewaona wamefukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. Muda ambao alitakiwa kuwa kazini, anakwenda kwenye vijiwe vya kucheza pool, anakwenda kwenye vijiwe vya beti. Unajua watu wameboresha tu, kamari imeboreshwa, inaitwa majina tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba mtu anatoka kazini, ngoja nikatengeneze mkeka kwanza mara moja hapa. Sasa huo mkeka anaweka pesa, na pesa hizo zinazotoka hazirudi, anafanya kazi ya kubahatisha. Sasa unabahatisha, unatoa fedha hivyo, fedha zinaenda, lakini mtu mwingine anatumia muda wake vibaya. Sasa alimaye shamba lake atapata chakula tele. Kwa mtu anayefanya kazi kwa bidii, akiutumia muda wake vizuri, ana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye ana kazi lakini hazingatii muda wa kazi yake. Nilisema mfanyabiashara, je, biashara yako kama ni duka unafungua saa ngapi? Unaanza saa ngapi? Wakati mwingine hatuwatendei haki wateja. Mfanyabiashara humtendei haki mteja wako. Sio jukumu lake kukupigia simu. Yeye umeweka kituo hicho kwamba wanapokutafuta wakukute hapo. Sasa wanapokuja wewe haupo, maana yake unatengeneza njia ya wewe kupoteza wateja. Bii yake sasa inasema hivi, afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Biblia iko wazi sana kwa mtu ambaye hayuko makini na muda. Anayefuata mambo ya upumbavu ni pamoja na ulevi, kukaa vijiweni bila kazi. Wewe unaona kwamba uko sahihi, lakini ni hatari kwako. Sasa tunajifunza ili tujue namna ya kukomboa wakati. Sasa unapofanya kazi unaamka kwa muda unaojisikia. Mtu amekuajiri, amekupa kazi, unaenda ofisini, wakati mwingine unaenda unafika una sign kwamba nipo, kisha unaondoka. Unaondoka. Wanafanya kazi wengine, wewe upo. Na hata kama ukibaki kazini, wewe ni kuperuzi mitandaoni tu. Simu hizi nazo wakati mwingine zinatusaidia mambo mengi sana, lakini kwa wale wasiojua namna ya kutumia muda vizuri, zinapotezea watu muda sana, hasa kunapokuwa na jambo mtandaoni limetokea, Watu wanaanza kuwa busy, anaacha shughuli zake, anaanza kukimbizana mtandaoni. Sasa kwa kuwa muda ni rasilimali adimu na yenye ukomo, ni wale tu wanaoweza kuutumia ndio wanaoweza kupata mafanikio kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye huduma zao. Kwa kuwa muda ni rasilimali isiyo na mbadala, wanaoweza kufanikiwa pekee ni wale ambao wanaotumia muda wao vizuri. Leo hii unaweza ukasikia mtu mtumishi kabisa, muumini ameokoka vizuri, anasema anamwamini Mungu, lakini haamini katika uweza wa nguvu za Mungu. Mtu akitumiwa na Mungu sana, unaona watu wanaanza kubadilisha. Huyu anatumia kitu kingine, anatumia kitu kingine. Ninavyoelewa mimi, kwa kadiri Mungu unavyoendelea kukaa naye karibu. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo, nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Mwimbaji huyu, huu wimbo ukiusikiliza vizuri, una mashairi fulani anasema nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi ili nipate kuwaonyesha watu wokovu wake kamili. Mtumishi wa Mungu kukaa vijiweni kupiga story, kupiga story, sijui ushabiki wa mpira, sijui nini, siasa, hatupaswi kuwa hivyo. Wewe unatakiwa kukaa magotini pa Bwana, ili hao watu wanaokuja wapate majibu yao. Unaweza ukajiuliza ukashangaa sana. Kwenye Biblia kuna habari ya mtu anaitwa Elia. Elia wakati akiwa mahali fulani, Ahabu anatuma watu, mfalme anatuma watu waende wakamwamrishe Elia, nenda, mfalme anakuita. Anajua wazi kwamba yeye ni mtu wa Mungu na nini anachokifanya. Sasa ninachotaka nizungumzie hapa ni ile mamlaka aliyokuwa akitumia. Anakwenda mtu na watu 50, yeye anakwenda na kikundi cha watu 50. Anafika pale anamwambia, ewe mtu wa Mungu, shuka upesi, mfalme anakutaka kule. Jitu limejaa msuli wa imani, lina nguvu ya Mungu, linamwambia, linagonga muhuri kwa maneno aliyoyatamka kwa kinywa chake mwenyewe. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu kama ulivyosema, moto na ushuke. Maana yake ni nini? Kama unajua mimi ni mtu wa Mungu, huwezi kuja bila adabu namna hii. Unanitaka mimi mtumishi wa Mungu, huwezi kumwamrisha hivyo. Maandiko yanasema kwamba nguvu ilikuwa inashuka, unashuka moto, unawalamba wale 50, pamoja, yani unawalamba wale watu, unawateketeza. Sasa leo hii unaweza ukashangaa mtu anasema kwamba Mungu alikuwa akifanya kazi na Elia. Jitahidi sana, watasema Mungu alikuwa akifanya kazi na watumishi mbalimbali kina Moses Kulola. Lakini leo ni ngumu. Fanya utafiti vizuri. Ninaamini kazi za Mungu. Nimeona Bwana akifanya mambo makubwa pale tu mtumishi wa Mungu anapotambua nafasi yake kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Tunaona maandiko matakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 2 ukaanzia mstari wa kwanza pale, utaona Yesu akiwa kwenye utendaji wake wa kazi hapa duniani. Watu walisikia habari zake kila mahali, wanakwenda kumtafuta mahali anapopatikana. Biblia inasema aliingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha kuwa ametoka kule. Wakati akiwa pale, aliingia kwenye nyumba fulani, watu wengi wakajaa, isiwepo nafasi ya kupita. Maandiko yanasema hivi, wakati akiwa ndani mle, walikuja watu wanne, wana mgonjwa ambaye amepooza, ana shida ya muda mrefu. Walipofika hapo, wakakosa nafasi ya kupita. Nani akuachie nafasi? Wewe umechelewa, nani akuachie nafasi?
Watu wamejaa, wanamsikiliza Yesu. Kwa nini wanamsikiliza? Wanajua kabisa kwamba huyu ndiye mwenye uwezo wa kutatua matatizo yetu. Mtumishi wa Mungu, usijidharau. Hakuna dhambi mbaya kama mtu kujidharau. Mtu anapojidharau mwenyewe anajiona kama hafai. Hebu amini katika uweza na nguvu. Miujiza haitendwi na mtu, miujiza inatendwa na Yesu mwenyewe. Sasa ukijiamini kwamba una Mungu, halafu ukapata muda wa kukaa naye, umweleze Baba, nipo hapa, umeniita hapa, nataka nikuone, nataka nikuone, jidhihirishe. Pata muda wa kukaa na Mungu kwa mazungumzo zaidi, ili watu wanapokuja pale kanisani kwako wakutane na nguvu ya Mungu. Watu wanataka kuponywa. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja aliponywa na Yesu. Alipoponywa na Yesu, waandishi wakakutana naye, wanamuuliza, ni nani aliyekuamuru ujitwike godoro lako? Leo ni siku ya Sabato. Ni nani aliyekupa amri hiyo? Akasema hivi, mimi hayo yote sijui. Ninachojua ni hiki tu, nilikuwa mgonjwa na sasa ni mzima. Sasa akija karibu yako mtu anayepata muda wa kukaa magotini kwa Bwana, nataka nikwambie hivi, Biblia inasema mtafuteni Bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Pastor, acha uvivu. Tumeitwa kwa kazi maalum. Tumeitwa kwa kazi maalum. Unakuta mtumishi alikuwa kwenye mfumo wa kazi wakati anaitwa na Bwana, anaamua kuacha kazi, lakini ameacha kazi na bado ule muda hautumii vizuri. Anashinda tu, anacheza vitu vingine vingine, anachezea simu, anafanyaje? Lakini kama ungeutumia huo muda kukaa na Mungu vizuri, mnazungumza, mueleze kwa habari ya eneo ambalo Mungu amekuweka. Mtu mmoja alikwenda kufanya huduma kijijini na alikuwa mwombaji sana. Alipata nafasi ya kuwa karibu sana na Mungu. Anamwomba Mungu, Baba, umeniweka hapa mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 10 mpaka 15. Lakini kanisa alilokuwa akiliongoza waumini wakizidi sana 10, wakija kuporomoka wanaporomoka, anabaki yeye na familia yake tu. Akawa anamlilia Mungu, Mungu, nimekosea eneo la huduma, nionyeshe mahali ambapo ninapaswa kufanya kazi. Mungu akamwambia, nimekuitia hapa, unataka nini? Mungu akamwambia, nataka watu. Sasa Mungu akamwambia kwamba watu nitakupa wa kila namna, matajiri, wafugaji, wakulima watakuja, nisikilize tu nikupe maelekezo. Siku moja ukatokea msiba pale kijijini. Mtoto mmoja akafariki kwenye familia moja ambayo mzee amesomesha sana watoto wako mijini, ni wafanyabiashara, wengine wako nje ya nchi, wafanyabiashara wakubwa, wengine ni wafanyakazi, wako kwenye mawizara mbalimbali wanafanya kazi. Sasa mtoto wa kiongozi mmoja mkubwa kabisa akawa amerudi nyumbani kijijini kwa kusalimia babu yake na bibi yake, akaugua ghafla akafariki. Wakati msiba umetangazwa pale kijijini, Mungu akamwambia mahala pa kuanzia ni hapo, nenda kwenye huo msiba, hao watu ndio nimekupa, nenda kaniite mimi, huyo marehemu atapona. Aliposikia hiyo sauti usiku akaamka. Alihisi kama ni ndoto, lakini ile sauti ilijirudia mara ya pili. Baada ya hapo pakawa na ukimya. Anaamka asubuhi, anaenda pale msibani ili akaanzishe ibada pale, aombe, amwombee yule maiti apate uzima.
Kwa sababu anayeponya ni nani? Ni Mungu. Anafika hapo, anaisikia sauti ndani inaongea masikioni mwake kwamba asipofufuka hawa watu watakuua leo. Sauti ikajirudia tena mara ya mwisho kwa upole, nimekwambia omba. Sasa ila anatokeza hivi aende akaombe, akaisikia tena ile sauti inamwambia kwa ukali, asipofufuka hao watu watakuua. Sasa anasikia sauti mbili, akashindwa kupambanua kwamba aliyemwambia ni Mungu, yeye ndiye anayeponya. Alishangaa, upako wote aliokuwa nao umeyeyuka, ujasiri ukawa umeisha, akaenda akakaa. Baada ya muda mfupi akapita katikati yake bubu, anamuonyesha kwa ishara, anamuonyesha nenda kaombe, lakini bado tu moyo wake anasikia ile sauti ya mawazo kwamba asipofufuka utafanyaje? Si hao watu watakuua. Akaogopa. Baada ya muda alitokea mtu fulani akiwa amebeba kaagano, vile vitabu vidogo vya Agano Jipya. Alipofika hapo, wameshatoa jeneza ili waage kienyeji waende. Yupo pasta hata kuhubiri ameshindwa. Hofu ya kibinadamu. Sasa hakujua wakati wa Mungu umefika wa yeye kumtoa kwenye haya mateso. Kwa hiyo yule akaja kijana mmoja kwa mazingira hayo, akaomba ruhusa afanye ibada fupi, akaomba. Yule mtoto wakasikia jeneza linatikisika, analazimisha kupumua yule mtoto. Yule mtoto akapata uhai tena. Lakini kwa sababu ule muujiza ulikuwa umetengenezwa kwa ajili ya mtumishi fulani, na tayari yule mtumishi ameshindwa kuelewa kwamba Mungu anataka nini kwake. Yule kijana aliyemuombea akatoka akaenda. Lakini huyu mtumishi, utumishi wake uliishia pale. Ninajua kuna mengi umejifunza. Sasa tupate breki fupi, na baada ya hapo tutakuja tuendelee mbele. Kuna mambo mazuri yanakuja, usiondoke. Utafanya yale ambayo yako nje ya ratiba zako. Watu wengi sana wamekwama kwenye maeneo hayo. Unakuta mtu anaanzisha jambo fulani, kabla halijafika mwisho anaanzisha jambo jingine. Sasa mwisho wa siku unakuwa na vitu vilivyoanzishwa vinne, kingine umefanya robo, kingine umefanya nusu, kingine hujafanya kabisa. Kwa nini? Hauna orodha maalum ya vitu ambavyo umevipangilia. Ni lazima uwe na orodha maalum ya vitu unavyovifanya. Hilo ni jambo la pili, hatua ya pili. Hatua ya tatu, panga muda utakaotumia kwenye kila jukumu. Baada ya kuwa umepanga, una mambo yako sita ambayo umeyapanga. Sasa hayo mambo sita unataka uyafanye labda kwa mwaka mzima au unataka uyafanye kwa mwezi mmoja.
Sasa unaanza kuyapangia. Inawezekana hata ikawa ni siku moja kutokana na ukubwa wa mambo, kwa sababu tunajifunza kutumia muda vizuri. Hatua ya tatu, panga muda utakaotumia kwenye kila jukumu. Pange muda utakaotumia kwenye kila jukumu. Kwenye majukumu 6 uliopanga kufanya kwenye siku yako, panga muda utakaotumia kufanya kila jukumu. Usikimbilie kupanga utafanya wakati gani. Kwanza jua ni muda kiasi gani itakuchukua kufanya kwa kila jukumu. Kila jambo unalolifanya, usipangilie tu kwamba hili jambo nitalifanya baada ya masaa 2 au nitalifanya kesho. Sawa, utalifanya kesho, lakini ni lazima ujue hilo jukumu utalifanya kwa muda gani. Kwenye swala la muda watu wengi wanakwama sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kupangilia mambo. Kwa nini unapangilia? Unajua nchi yetu utaratibu unaotumika, ajira zinazotolewa na serikali ni mfanyakazi analipwa labda kwa mwezi. Sasa kuna mataifa mengine yaliyoendelea ni tofauti kidogo na nchi yetu. Kuna mataifa mengine wanalipa mtu kwa masaa anayofanya kazi. Anasaini mkataba kwako wa miaka 2 au 3. Utachukulia labda wachezaji wa mpira, mtu anayecheza mpira Ulaya. Unajua kuna wengine wakisikia mpira anaanza kujisikia vibaya. Natolea mfano huu, nisikilize tu. Sasa mchungaji tena anaanza kutuhubiria mambo ya mpira, nisikilize. Natolea mfano kwamba wachezaji wa mpira wanaocheza Ulaya, hususan labda ligi ya Uingereza. Natolea mfano huu ili niweze kueleweka ninachotaka kujua, kupanga muda. Sasa anasaini mkataba labda wa miaka 3 au 5, lakini halipwi kwa mwezi, analipwa kwa saa au kwa sekunde anazofanya kazi. Sasa serikali yetu naweza nikasema inawabeba hata wale ambao wanafanya kazi kwa uvivu, kiasi kwamba ambapo angefanya kazi anajua kwamba nimefanya kazi sekunde 60, saa dakika moja, nimefanya kazi masaa 3, unalipwa kwa masaa 3. Unakuta wanalipwa mishahara kulingana na kile wanachokifanyia kazi. Sasa unakuta mtu ameajiriwa labda na kampuni 2 tofauti au 3. Ni mtu mmoja huyu anakwenda kwenye kampuni A anafanya kazi masaa 3, halafu anapumzika saa 1, kwa sababu ni mtu amesomea taaluma hiyo, sio kwamba anatumia nguvu mpaka atoe jasho. Anafanya kazi na kampuni 5. Utaona ni kiasi gani cha fedha anachoingiza kwa siku. Na ndio maana mtu anayefanya kazi kwa mazingira hayo huwezi kumlinganisha na mtu anayepata mshahara kwa mwezi. Kwa nini? Huyu mtu akikwambia gharama unazopaswa kumlipa kwa mwezi, mkataba wake ni mgumu, kwa sababu taaluma alionayo inamruhusu kufanya hivyo, na ofisi hizo zinatafuta mtu mwenye sifa ya huyo mtu. Kwa ni lazima utamlipa kulingana na namna anavyofanya kazi. Sasa niko kwenye hili jambo la kupanga. Sasa huyu mtu asipopanga masaa yake vizuri hawezi akafanikiwa. Lazima upangilie muda wako vizuri. Kuanzia saa 1 naanza kazi labda saa 2, fanya kazi masaa 3, labda saa 5 au saa 6 namalizana na kampuni fulani, saa 9 naingia kwenye kampuni nyingine mpaka saa 11, alafu naingia kwenye kampuni nyingine labda saa 1, Afanya kazi mpaka saa 4. Ametumikia kampuni tatu tofauti. Fedha anayoingiza kwa siku ukizidisha kwa mwezi utashangaa. Kwa nini? Anautumia muda wake vizuri, lakini anakuwa amepanga. Hii ni hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba majukumu uliyopanga yanaweza kufanyika ndani ya siku kama ulivyopanga. Na kama kuna jukumu ambalo haliwezi kuisha ndani ya siku moja, basi panga ni muda kiasi gani wa siku utaweka kwenye jukumu hilo. Kwenye yale mambo ambayo umepanga, linapokuwepo jambo ambalo haliwezi kuisha kwa wakati huu, unapata muda wa kulipangilia vizuri ili uweze kujua kwamba hili jambo nitalifanya kwa muda gani. Kwa mfano, umefanya kazi hiyo kwa siku hiyo, kuna jambo fulani linatokea linakuwa nje ya muda unaisha, lakini hujalitimiza. Unalipangia kwenye muda wa ziada, kwenye mapumziko labda wa muda mwingine unakuja unalifanya jambo hilo. Zoezi la kufanya mbele ya kila jukumu uliloweka kwenye orodha yako, weka muda utakaohitaji ili kukamilisha kwa majukumu yote yaliyo kwenye orodha yako. Hakikisha jumla ya muda wa kukamilisha yote hauzidi muda wako wa kazi ulioiweka ya siku. Kwa mfano, siku moja kwa masaa ya mchana ni masaa 12. Ukitoa masaa mawili ambayo unaweza kuyatumia labda kujiandaa kutoka nyumbani kwenda kazini, halafu na muda wa kutoka kazini. Sasa tuchukue labda kwa siku moja masaa ya kazi labda ni masaa 10. Sasa usipange mambo kufanya kazi kwa masaa 16. Kama muda wako wa kazi ni masaa 10, gawanya majukumu yako ndani ya huo muda ambao wewe unaruhusu kufanya kazi. Ukifanya kazi nje ya muda wako wa kazi, utakopa muda wapi? Ni lazima upange uwe ndani ya masaa hayo ambayo wewe unafanya kazi. Bila kupangilia mambo, utajikuta unafanya kazi zako holela na hauwezi kufanikiwa. Sasa kwenye kupanga ni lazima uorodheshe, weka kwenye maandishi na uyaweke wazi. Ukiingia ofisini, kama ni ofisi, ukiingia ofisini uyaone. Kama ni mambo ya huduma yabandike ofisini kwako. Kama ni ya kanisani, uwe na ubao wa matangazo, weka hapo ratiba zako, kila mtu ajue kwamba mwezi huu tunafanya jambo hili, wiki hii tunashughulikia jambo hili. Kitendo cha kufanya mambo holela ndio kunawafanya watu wengi wanashindwa kufanikiwa. Sasa jikuta anatumia muda mwingi kupoteza kwenye mambo mengi ambayo hayana msingi. Sasa ni jambo zuri na la kupendeza mbele za Mungu kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa uzuri na kwa utaratibu kama ambavyo tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 40. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo kwa mtu kupanga muda kunaweza kumsaidia sana kufanya mambo yake kwa ufanisi, majukumu uliyoyapanga. Tumekuwa kwenye hatua 6 za matumizi bora ya muda, na leo tumeangalia hatua 4. Kipindi kinachofuata tutaendelea na hatua ya 5 na ya 6. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata. Muda wetu umetuishia. Nataka nirudie utambulisho wangu kisha nikutajie mawasiliano. Kama kuna jambo lolote Una swali unaweza ukanipigia ili niweze kukujibu baada ya kipindi. Majina yangu ni Mchungaji Raxmidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ebeneza, niko hapa Mwanza, mtaa wa Buganda, jirani sana na uwanja wa ndege, yani International Mwanza Airport. Kwa hiyo kwa jambo lolote unakaribishwa, unaweza ukaniuliza ili kuweza kupeana maelekezo mengine. Nikupe mawasiliano ya kwangu ili kama kuna jambo baada ya kwa tumemaliza kipindi hiki unaweza kunipigia. Namba zangu ni 0786 88 01 87, 0786 88 01 87. Namba nyingine ni 0755 750 749, 0755 750 749. Ukiangalia chini ya skrini yako utaona namba ziko hapo. Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Jamii na Maadili ambacho kinaruka hewani kila Jumatano saa 5:30 hadi saa 6:30, na marudio ni Jumamosi saa 6:30 hadi saa 7:30. Nikuombee na kisha nikuage. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo umenipatia kuwa hewani kwa muda huu. Naomba Bwana walinde watumishi wako wote walionisikiliza. Endelea kutufundisha kwa habari ya matumizi ya muda. Achilia neema yako kwetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, walinde uwatunze na waache mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane kipindi kingine. Mungu akubariki sana.
EAGT.